Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, hapo zamani zaidi, miaka takriban 1000 iliyolala nyuma ama miaka 10,000 iliyolala nyuma, dunia imewahi kushuhudia ustaarabu mkubwa zaidi ulimwenguni ambao haujawahi kutokea, ikiwemo ni kutembelewa na viumbe mbalimbali kutoka katika nyota mbalimbali. Ukiacha asili yake katika ulimwengu huu ambao ulilala zaidi ya miaka 10,000 ama 1,000 nyuma, huku tukielezwa mapiramidi yakijengwa kipindi ambacho nyota zipo karibu zaidi na ulimwengu huu, ndio maana na uwiana na nyota baadhi. Lakini somo hili limekuwa ni siri zaidi, ambapo watoto wetu tukiwapeleka mashuleni huko hawawezi kamwe kufundishwa mambo yenye ukweli ambayo tunaita secret society, asasi za siri almaarufu secret society. Kabla ya mapinduzi ya mawasiliano, hasa kwa upande wa mitandao, kilikuwa ni kitu kigeni masikioni pa watu wengi, na bado hata sasa bado ni kitu kigeni mno kwa watu wa kawaida ambao wanaamini kuwa wanakwenda shule na wakifika huko watasoma na kujua kila kitu. Lakini kinyume chake ni tofauti kabisa. Huwezi kwenda kujua kila kitu, zaidi utafundishwa kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe. Lakini mambo ya secret society huwezi kamwe kufundishwa, ama mambo ya information, mambo asili zaidi huwezi ukafundishwa. Utaambiwa binadamu alikuwa ni sokwe. Tunakubaliana kuwa mwenendo wa dunia unaiona sasa na dunia iliyolala nyuma kwenye historia takriban miaka 1000 mpaka 10,000 zaidi, na historia unaisoma na utakaoendelea kuisoma, waandishi wake walikuwa na bado wataendelea kuwa na vyama vyao vya asili, huku wakikunyambulia yale ya juu juu, lakini ya ndani hawakupi. Wageni kutoka sayari ya mbali, watu wa Egypt wa kale ni moja ya jamii ambazo zilijikita sana na hadithi hizi za wageni kutoka sayari ya mbali. Tazama mchoro huu. Mchoro huu ukionyesha mashirikiano hayo baina ya wageni na binadamu. Lakini huu mchoro, hawa wageni ndio ambao walifanikisha ujenzi wa mapiramidi kupitia kizazi cha Tanseti. Kumbuka mafarao wa Egypt waliyakuta haya mapiramidi, hakuna mjenzi wa mapiramidi pale. Waungu wa kale wa Egypt akiwemo Osiris, alama ya jua ambao ndio mungu mkuu anayeabudiwa tangu enzi na enzi mpaka leo. Itazame. Waungu hao ni zao la mchanganyiko wa binadamu na wageni kutoka sayari ya mbali. Hao waungu akina mungu jua walikuwa ni mchanganyiko wa binadamu na wageni kutoka sayari ya mbali. Wageni hao walipokuwa hapa duniani walianzisha asasi za siri iliyokwenda kwa jina Brotherhood of the Snake. Hadithi hii imetajwa kwenye moja ya vitabu vinavyotegemewa sana na asasi za asili, kitabu kutoka kwa jamii ya kale ya watu wa Sumeria. Hadithi ya nyoka nayo ni hadithi yenye maana 1000 kwenye asasi za asili. Ndiyo maana katika baadhi ya sarafu mapesa manoti za nchi mbalimbali utaiona. Wageni hao walikuwa na maumbile mfano wa nyoka au mijusi, nao walikuja kwenye sayari hii ya dunia kwa ajili ya kutafuta malighafi, au walikimbia vita kutoka kwenye sayari yao, au walikuja kwa ridhaa yao kuwafundisha binadamu maarifa mbalimbali ambayo wao wameshafikia kwenye sayari zao. Karatasi za kale za Wasumeria zinaelezea kuwa Anunnaki waliokuja na vyombo vieleavyo angani vyenye umbo kama ya ungo walikuwa ni kabila la mijusi au zaidi reptilia. Kwa Wazayuni wametaja kama Nephilim, yani watoto wa waungu, au AWWIM ama Awim, neno limaanishalo viumbe watambao kwa tumbo. Wafalume wa Kiijipti mara zote wamekuwa wakihusishwa na nyoka reptilia. Mtafiti mmoja wa Kimarekani David Sielaff anasisitiza kwamba Nephilim si watoto wa waungu, bali ni kizazi cha binadamu na viumbe wasiokuwa binadamu baada ya mwingiliano wao. Kwenye kitabu cha waumini wa dini ya Kikristo Biblia ama Bible, Agano la Kale, kwenye kitabu cha Mwanzo, wavamizi hao wametaja kama waungu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwa wana wa Mungu, waliona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliowachagua. Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa zaidi. Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inawataja watu hawa kuwa walikuwa ni mijitu mikubwa mno. Katika Qur'ani ama msahafu wa Kiislamu tunajifunza kabila jingine lenye sifa kama hizi, kabila la Iram. Qur'ani sura 89 mstari wa 7 mpaka wa 8, ambalo nalo limetajwa kama kabila lilikuwa na watu wakubwa mno ambao hawajapata kupatikana mfano wake katika uso wa dunia, na ambalo lilijenga majumba yao kwa kuchonga na kukata majabali Ndio haya mapiramidi. Lakini katika vitabu hivi mijitu imetajwa ni mijitu mikubwa, sio aliens. Kumbuka aliens ndio waliokuja kuumba baadhi ya vitu. Habari iliyotawala katika hadithi nzima ya watu hawa ni vita baina ya vizazi hivi, hasa Enki na Enlil. Hadithi ambazo pia tunaweza kuzipata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale. Lakini hata hivyo, jamii hiyo ilikuwa na zaidi ya vita baina yao. Ilihusisha waungu wa kike na waungu wa kiume katika mabaraza yao, ambayo kila wakati alikutana kupanga na kutatua matatizo baina yao, pia kujadili hatima yao kwa wakati ujao na hatima ya binadamu, kiumbe ambaye ana nguvu sawa na wao, kiumbe ambaye ni huru kama wao. Kumbuka makala hizi, uchambuzi huu wa upole zaidi unaupata katika WhatsApp, katika group letu la HMG kuhusu asasi za asili na mambo ambayo ilipita ama ulimwengu ambao umelala nyuma zaidi ya miaka 10,000 kwa shilingi 2500 tu. Karibu katika group letu. Nyoka amehusishwa na maajabu pamoja na mazingaombwe. Rejea hadithi ya Mtume Musa na wachawi wa Firauni. Lakini waweza rejea hadithi za wahubiri waliobadilika kuwa nyoka mbele ya waumini wao kutoka Babylon, Mexico, Egypt na kwingineko duniani. Hii ni alama tukufu na ya maajabu katika maumbile mbalimbali. Mabudha, mmoja wa mwanafalsafa wao anaitwa Nagarjuna wa India, huonyeshwa akiwa na miali ya mwanga inayowakilishwa na nyoka saba, ambayo hiyo ni alama ya daraja la juu katika utawala wa Kibudha. Alama ya nyoka saba ambayo mara nyingi huwa ni kobra, pia inapatikana kwa Wamasonia mpaka kwa mafarao wa Egypt. Afrika ya Magharibi ama West Africa tu, na kutana na hadithi ya Mungu aliyeitwa Nana Buluku na msaidizi wake ambaye ni Mungu nyoka aliyeitwa Da. Walikuwa ni balaa zaidi hawa. Hadithi kama hii utaikuta Afrika ya Kusini ama South Africa kwa jamii ya Wazulu. Utaikuta Scandinavia, Mexico kwa makabila mbalimbali ya hapa nyumbani ya Tanzania pia utaikuta. Tuitazame India kidogo, ambako hadithi kuhusu kile kinachoitwa Mungu nyoka kina nafasi kubwa sana katika jamii hizo. Kwa jamii mbalimbali za Wahindi, Mungu nyoka anajulikana kama Nagas. Waungu hawa wanaishi katika matabaka kadhaa yaliyoko chini ya ardhi. Matabaka hayo yako saba na hivyo dunia saba: Mexico, Uturuki, England na baadhi ya sehemu zingine duniani. Pia wana hadithi hii ya matabaka saba au dunia saba zilizo chini ya ardhi. Katika dunia hizi chini ya ardhi, waungu hawa wanasadikiwa kuwa ndio walinzi wakubwa wa mali za dhahabu na vito vingine vya thamani katika macho ya mwanadamu. Na hii ndio sababu kuu ya makafara mbalimbali yafanywayo na wachimba madini katika sehemu mbalimbali duniani ili kuwaridhisha waungu hawa wa ardhi saba au wa dunia saba waweze kutoa mali hizo. Bila kafara no mali, no kafara no mali. Matabaka hayo saba kwa Wahindi ni Atala, Vitala, Sutala, Talatala, Mahatala, Lasalatala na Patala. Katika dunia hizo saba zilizo chini ya ardhi, kutokana na mafundisho hayo ya Kihindi, Mexico na kwa Wagiriki wa kale, kunapatikana nyumba nzuri mno, bustani na vitu vingine vya burudani kwa wakazi wa nchi hizo za chini ya ardhi. Wakazi wengi wa nchi hizo za chini ya ardhi wanajulikana kama Daitasi, Danavasi na Nagasi, ingawa sehemu zingine duniani wanaweza kujulikana kwa majina tofauti. Umewahi kusikia hadithi ya mji ulio chini ya ziwa Victoria? Ni mfano wa hadithi za miji saba katika matabaka saba ya ardhi katika jamii tofauti ulimwenguni. Kumbuka, binadamu hayupo peke yake hapa ulimwenguni, wala chini ya ardhi ama juu ya ardhi, si angani, si katikati ya ardhi ama nje ya dunia, ama chini ya ardhi ama ndani ya dunia. Kuna vizazi tofauti tofauti. Hadithi za watu wanaoishi chini ya ardhi waweza kuzipata Mbeya katika mto Lufilyo. Hata ukienda huko Mali katika kabila ya Dogonsi waweza kuzipata hadithi ya kwamba chini kuna bahari na kuna waungu ambao wanatazama nyota. Lakini ukienda huko Moroko kuna nchi nzuri chini ya ardhi zapendeza zaidi. Habari hizi zimekuwepo miaka takribani 1000 iliyolala nyuma, miaka 10,000 iliyolala nyuma, kipindi hicho Sumeria wakiwa katika fomu. Kwa makala hizi na nyingine nzuri zaidi, karibu katika WhatsApp.